Mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Prisons umekamilika ambapo Simba amekubali kichapo cha mabao 2-1 na kupoteza alama tatu, huku Prisons wao wakiweza kuibuka na alama tatu pia na ushindi wa goli 2-1. Simba imeweza kupoteza alama tatu katika mzunguko huu wa pili NBC Premier League wakiwa pale Morogoro. Kumbuka pia wataweza kucheza mchezo wao mwingine dhidi ya Singida Fountain Gate ambapo pia utachezwa kwenye uwanja huo huo ambao umechezwa leo pale CCM Morogoro. Sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea bwana, utani ni kawaida. Ally Kamwe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ambayo inamwonyesha Ahmed Ally wakati akisikitika baada ya kupokea kichapo cha magoli 2-1. Lakini nikukumbushe moja kati ya maneno ya Ahmed Ally nikimnukuu, aliweza kusema kwamba Samson Mangula ambaye ni yeye amepeleka kilio Msimbazi hawezi akaenda popote kwa sababu pale nyuma kuna Babacar Sarr, lakini pia kuna Ngoma huku na Inonga, tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wanatarajia. Dakika 90 zimekamilika. Simba ameweza kupoteza mchezo dhidi ya Prisons, na kupitia pia kwenye page ya Ally Kamwe ameweza kuposti hiyo video kama ninavyokuambia na kuachia emoji nyingi za kucheka ikionekana yes. Lakini pia kuna video ambayo unaitazama ikimuonyesha Ally Kamwe akiwa na baadhi ya kina God Yanga wakiwa wanatazama mchezo wa Simba dhidi ya Prisons na wakiweza kushangilia kwa ile style ambayo Prisons wameweza kushangilia baada ya kufunga goli la pili. Samson Mangula ambaye ni yule mmoja kati ya wachezaji hawaimbwi sana, lakini ameweza kupeleka msiba pale Msimbazi. Baada ya mchezo leo Simba atashuka tena kibaruani, kuhakikisha kwamba tarehe 12 dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini tarehe 15 dhidi ya Mashujaa. Michezo mingine ya NBC Premier League nikukumbushe tu Azam FC tayari sasa hivi atakuwa yupo uwanjani sasa kuhakikisha anasaka pointi 3 dhidi ya Coastal Union, lakini Mashujaa atacheza dhidi ya JKT Tanzania, Dodoma Jiji akiwa na Tabora United. Sasa tusubiri tuone nini ambacho kitatokea.